Mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss, Zuchu pamoja na Wakazi. Diva the Boss bwana, na yeye bwana ameona atie neno kuhusiana na sakata la Wakazi pamoja na Zuchu ambalo lilitokea siku ya jana, ambapo Diva the Boss bwana yeye kasimama upande wa Zuchu. Tunafahamu Diva the Boss jinsi ambavyo anamkubaliki Zuchu. Kwa hivyo amesimama upande wa Zuchu na amekuja hapa kumposti Wakazi, alafu anakuja na kusema kwamba hivi uonagi aibu kila siku nagombana na watoto wa kike Wakazi? As far as I know, Zuchu anaweza kukuajiri na kukulipa mshahara na amekukuta katika game. Kwanza yani we kaka wa ajabu kweli kweli. Anasema kwamba all you do is bull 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 bull. Anasema mtu mzima hovyo kabisa wewe, tuachie Zuchu wetu bwana. Anasema huu ni wakati wake wako uliuchezea ukaisha, huna jipya tena. No wonder kila siku you talk issue kuhusu watu, yani huna jipya, uso na uso na haya usojua vibaya wewe. Anasema kwamba yani bato zako zote ni wanawake tu. Anasema stop talking about Zuchu bwana, wewe unaboa kwelikweli. Let her be. She is your number one female artist in East Africa and Africa nzima kwa sasa. Kaa kwa kutulia brother, pambana na muziki wako na maisha yako. Ili uzungumziwe lazima uzungumzie watu waliokuacha mbali kisanaa, kwani huna nyimbo, huna album, huna show, hata biashara basi ya kukukeep busy pia huna. Anasema una kiranga sana wewe mwana mauzauza. Huyo ni mwanadada Diva the Boss. Kaza kwamba sasa wewe na Zuchu wapi na wapi? Kwani kwa nini asijibu Zuchu? Who are you by the way? Ugomvi wa Zuchu na Wakazi unakuhusu nini wewe? Umeolewa kweli? Kama hujaolewa njoo uwe mke wa pili kwangu. Diva the Boss akaja akasema kwamba katembeze kidude chako huko kwa Nyampara. Yakasa kwamba huyu Diva the Boss jamani hata posti kwamba huyu Diva jamani hata aposti nini watu wanamtukana. Diva the Boss akaja akasema we mbona unatukanwa na hatusemi. Diva the Boss Diva alivyo na damu ya mende, watu watakuwa upande wa Wakazi hata kama Wakazi kwamba hata kama Wakazi gani? Kwanza kwamba yani wewe bwana kujikuta mzungu Kiingereza kingi kumbe Mswahili halafu ushazeka. Diva the Boss akaja akasema na wewe una gundu mpaka makalioni. Kwa sababu kwamba wewe naye tangu uachane na mganga naona hisia zinakusumbua sana kuto kuingilia mambo ya watu. Kwa sababu kwamba sasa wewe na yeye mna tofauti gani? Maana nawe ni wale wale kutwa kujibizana. Sasa hapo kaambiwa Zuchu ameshapeleka kwamba sasa hapo kaambiwa Zuchu umeshapeleka mawigi yako yaliyokomaa kwenye ugomvi wa watu. Khadija Kopa kanyamaza zake, naye ndo mama yake, ila wewe bibi yake sasa unaona uingilie kati. Kwa sababu kwamba mbona wewe ulikuwa unamtukana Diamond Platnumz na leo amekupa kazi, wacha stress za kuachika wewe. Kwa sababu kwamba acha makasiriko, unaelewa maana ya number one best female artist in Africa au unaongea ongea tu? Yakasa kwamba Zuchu is the best female artist in East Africa. Now take that. Anasema don't mess with us GPG, Good People Gang. Ila binadamu bwana, yani unamsema Wakazi kisa mtu anaimba chapati sijui kidereki. Anasema mwisho wa siku tunakoelekea ataimba shahawa. Anasema kwamba zinamwagika halafu eti East Africa ndio namba moja. Anasema kwamba make hapo kwanza ncheke. Wakazi amesema ni pisi kali tu ndio wanajua nyimbo zake, kwani wewe umo kwenye hilo kundi la mapisi wakali. Kwa sababu kwamba hila Diva the Boss mbona kama una kimuhemuhe, yani halikupiti jambo, kwa nini uko hivyo? Hivi wewe Zuchu hajakukuta kwenye game, Diamond Platnumz hajakukuta kwenye game, mbona una maneno hivyo? Mtu ako naye katika kazi na kwamba mtu uko naye katika kazi na taaluma moja, mbona alichoongea kwa Zuchu sio kibaya? Zuchu alitakiwa tu akae kimya, sema meseji ili akutana.
Ilikutana na Zuchu katoka kupigwa tukio na Diamond Platnumz, alafu akanyimwa unyumba, basi hasira zake zote zikawa juu, ndo akajibu vile, maana hata hakupaswa kujibu vile. Anasema dada, punguza kimuhemue. Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe amesema Zuchu alimlipia nauli baada ya kumuitia kazi Zanzibar. Anasema she is your boss. Breath in and out. Alafu ujue jinsi ya kumwongelea mwanamke aliyekulipa. Mzee, unalipiwa tiketi na boss lady ndo ukuje kutuambia hapa mitandaoni. Aibu, mwanaume wa hovyo sana wewe. Wimbo wa Zuchu mmoja ni keria yako nzima ya muziki. Anasema we know inauma, lakini jitie nguvu. Ndo hayo maisha. Zoea hizo insecurity zako uko nazo ni juu ya wanaume wenzako wakifanya kazi, wewe uko X kuandika magazeti, kakake ndo Google. Shame on you wa kazi. Huyu hapa anasema kwamba bwana we, sio Afrika nzima, sema kwa Wasafi kwenu hapo. Ukisema Afrika au Tanzania nzima, au unamweka wapi Nandy wewe? Fikiria kwanza then type. Au ndio unatetea ugali kama ambavyo kakuambia mwanangu wa kazi. Kwa sababu kwamba Diva the Boss kupelekwa kama nyumbu, acha kuingilia kwa kuwa amesemwa demu wa bosi wako. Uwe na akili. Kuna maisha baada ya utangazaji, mbwa wewe. Wasanii wetu wakali, wasanii wetu wakati mwingine wanaboa, inabidi kuambia ukweli. Sehemu wakizingua tunawachana. Mbona wanasifia sana? Mbona wanasifiwa sana tu? Mbona utoke kuongea? Diva the Boss, Zuchu anazingua, wakazi kamwambia ukweli. Diva, tunajua unatetea ugali wako sawa, ila punguza unafiki. Unafiki ndio ulimfanya Obey kuwachinja hadharani wajinga kama wewe.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.